20. Nasema Dr. Sulle ni usalama, kuna ukweli hapo? Ukimuona mtu anachukia jua, mgonjwa wa macho au kipofu. Swali namba 9 ambalo huku kwetu litakuwa namba 6 linasema, je, una wanawake wangapi? Au wote wanatakiwa wauawe, alafu na wale wasagaji wapumbavu wakubwa, msagaji na msagwaji wote wauawe. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Islaah Islamic TV, karibu tena katika vipindi mfululizo hapa Islamic TV. Na leo tuna jambo muhimu baada ya kuzungumzia safari yetu ya mikoa ya Mbeya, mikoa ya Songwe pamoja na mkoa wa Njombe. Sasa nitumie fursa hii kukualika, kukukaribisha wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu. Kuna maswali kadhaa ambayo yamekuwa yakiulizwa mitandaoni na timu yangu, timu ya wasimamizi katika platform zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, TikTok, pamoja na YouTube na maeneo mengine ambayo tumekuwa tukipatikana, wamekuwa au mmekuwa mkiuliza maswali mengi sana ambayo mara nyingi nimekuwa sipati muda wa kutosha wa kuyajibu, na leo wamejaribu kukusanya machache miongoni mwa mengi, na walillah alhamdu, kama utaona kikombe hapa kimejaa, haya ni matangazo, ni maswali ambayo yametoka mtandaoni na yameulizwa, wa timu yangu ya waandishi imeamua kuyanukuu, na leo tumepanga kipindi hiki maalum ili niweze kuyajibu. Sasa nitakachofanya, nitachukua karatasi moja moja kutoka kwenye hiki kikombe na nitakuwa nikisoma swali na baadaye kulijibu. Bahati mbaya sana wamenifanyia surprise, sikuambiwa hasa kuna maswali gani. Kwa hiyo nitajaribu kuyasoma hapa na nitayatolea majibu, na in case kutakuwa na swali linahitaji labda nikafanye durusi kidogo, nikapitie baadhi ya vitabu, basi nitaomba radhi, nitaenda kupitia ili niweze kutoa majibu sahihi. Lakini ikiwa majibu yake yapo moja kwa moja, na kuhakikishieni kwamba maswali haya leo tutayajibu, na kuomba we mtazamaji wangu ukae katika luninga yako hivi sasa, kaa hapo katika simu yako, kaa hapo Islaah Islamic TV, tune hapo, kaa kwa utulivu mkubwa ili usikilize maswali yenu kutoka mtandaoni mnayoyauliza na majibu ambayo nakwenda kuyatoa. Swali la kwanza, bismillahir rahmanir rahim. Swali la kwanza linauliza kama ifuatavyo: Dr. Sulle mpaka sasa kasilimisha watu wangapi Tanzania tangu ameanza kazi ya dawa? Swali hili linataka kujua Dr. Sulle mpaka sasa amesilimisha watu wangapi Tanzania tangu ameanza kazi ya dawa. Nitasema uongo sana nikiwa na idadi kamili, kwa sababu wanaosilimu wako makundi mawili. Kuna wanaosilimu kwenye mikutano moja kwa moja na kuna wanaosilimu kupitia video zangu na kuna wanaosilimu kupitia wale niliowasilimisha. Kimsingi hao wote wanasilimu. Jana nikiwa hapa Dodoma, manake hapa niko Dodoma nyumbani, na natumia fursa hii kuzungumza nanyi nikiwa nyumbani hapa Dodoma. Jana nilikuwa mahali fulani majira ya saa 3 za usiku. Wale wanaopafahamu Chako ni Chako ni moja ya maeneo yaliyo karibu na airport ya zamani hapa Dodoma. Nilikwenda pale kwa ajili ya kwenda kutafuta chakula cha jioni. Wakati nimekaa pale, watu vijana wakaja kunisalimia na nini, lakini baadhi yao walimleta mtu mmoja.
Akanisalimia na akanambia hili ni zao lako. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wanakupenda sana na amesilimu kwa kupitia video zako. Hajawahi kukuona lakini amesilimu kupitia video zako na amependa sana kazi zako na amefurahi kuona uko hapa, ameona aje akusalimie na akujulie hali. Sasa wako watu wa hivyo, lakini kwa wale ambao nimewasilimisha kwa mdomo wangu mpaka sasa ni zaidi ya watu milioni 5. Wale ambao nimewasilimisha kwa mdomo wangu tangu naanza kazi ya dawa mwaka 1991 mpaka leo mwaka 2024, takriban miaka 33 iliyopita, nimesilimisha zaidi ya watu milioni 5 wameingia katika Uislamu. Hawa ndo wako kwenye baadhi ya rekodi zangu ambazo nimefanya mikutano ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ikumbukwe nimetembea nchi mbalimbali takriban 52 duniani, na zote hizo nimekwenda kufanya kazi ya dini, na walila alhamdu maeneo mengi watu wamesilimu. Kwa hiyo nimesilimisha katika nchi nyingi na watu wanaweza kufika milioni 5 na point kidogo hivi. Kwa hiyo nadhani swali hili nitakuwa nimelijibu na litakuwa limeeleweka. Tunachagua swali la pili na kulifungua na kusikia swali linasema nini. Hili hapa ni swali namba 20, kama mwandishi atakuwa ameliandika vizuri, huku alikuandikwa namba ngapi, lakini hili ni swali namba 20. Nasema Dr. Sulle ni usalama, kuna ukweli hapo? Kuna watu wanasema huko mtandaoni kwamba Dr. Sulle ni usalama, kuna ukweli hapo? Hakuna ukweli wowote. Dr. Sulle kwa maana ya usalama wa taifa wa Tanzania, Dr. Sulle sio usalama wa taifa wa Tanzania. Dr. Sulle ni raia kama raia wengine, isipokuwa ni raia anayelisalimisha taifa lake. Ni raia mwema anayepigania amani na usalama wa nchi. Dr. Sulle yuko tayari apoteze maisha yeye, lakini Tanzania ibaki kuwa salama. Kwa maana nitakapoona mtu anafanya viashiria vya kuvunja amani na kulivuruga taifa hili, nitasema hata kama usemaji wangu utagharamia uhai wangu na damu yangu, niko tayari kwa ajili ya kuweka alama ya ushahidi wa kuwa mimi ni mzalendo halisi wa taifa la Tanzania. Na kuthibitisha hilo, mimi nimewahi kupata maombi katika nchi kadhaa. Naomba tu niwaambie leo, wengi wenu mmekuwa pengine hamjui. Mimi nimeombwa kuwa raia Kongo, mimi nimeombwa kuwa raia Burundi, mimi nimeombwa kuwa raia Mozambiki, mimi nimeombwa kuwa raia South Africa, mimi nimeombwa kuwa raia Komoro. Nchi hizi ninazozitaja ni nchi ambazo viongozi wameniwahi kuniomba niwe raia katika nchi hizo, na nchi yetu ya Tanzania hairuhusu raia pacha. Ukikana uraia wa Tanzania unabaki na uraia wa nchi hiyo. Kwa mapenzi ya dhati na uzalendo wangu wa Utanzania, nimeamua kutokukubali uraia wowote, hata kwa kupewa gharama za ulinzi. Nikiwa Kongo na nchi zingine zote, napewa bodyguards za serikali, napewa bunduki ya serikali, nalindwa na maaskari wa serikali, wa jeshi la serikali. Lakini pamoja na heshima hiyo ninayopewa katika nchi za watu, bado nabaki kuwa raia mwema wa Tanzania, mzalendo wa kweli wa Tanzania, na nitaendelea kubaki kuwa Mtanzania. Hiyo ndiyo labda mimi nakuwa Mtanzania wa uhalisia wake. Lakini kwa hoja hii kwamba Dr. Sulle ni usalama, sijui usalama wa nini, hapana, mimi sio usalama, mimi ni raia wa kawaida. Swali nambari 3 ambalo kwetu ni namba 11 linasema, je, una mpango wa kugombea nyadhifa yoyote ya uchaguzi huu wa mwaka 2024 wa serikali ya mtaa? Sina mpango wa kuchagua, amini wa kugombea uchaguzi wowote katika uchaguzi huu. Sina mpango wa kugombea katika uchaguzi huu, sina mpango wa kugombea. Jamani, mimi sina mpango wa kugombea. Na wala mimi ninaposema Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha watu, kwamba anatosha kuwa rais wa jamhuri, sisemi hayo kwa sababu tu ya ushabiki wa CCM. Sisemi hayo tu kwa sababu ya ushabiki wa kivyama. Nasema hayo kwa sababu kweli Samia anatosha.
Na ukitaka kuthibitisha kwamba Samia anatosha kuwa rais katika nchi hii, ziko sababu za msingi nyingi. Mtu akitaka kunihoji, nazo zaidi ya 1000, tena zina uhakika na zimetulia. Ya kwanza, na nitataja sababu tatu. Tatu tu nitataja katika hizo 1000. Na sizisemi hizi kwa unafiki, sijawahi kula hela ya serikali wala ya chama, wala hakuna mtu anaweza kuthibitisha alinipa mia yake. Lakini nalisema hili kwa sababu ya uzalendo na ninajifunza. Nazo sababu kadhaa za kusema rais anatosha na chama kinachotawala kinatosha. Nazo sababu za kusema, nazo ni hizi hapa, naomba zisikilize. Ya kwanza, hakuna chama chochote cha siasa zaidi ya CCM kilichofanya mageuzi yoyote ya kichama kama chama ambayo yamewezesha raia waliomo ndani ya chama hicho kufurahia maisha na kuona wanayo kila sababu ya kuishawishi jamii ikipe chama hicho nafasi ya kuitawala dola na kuwa ndiyo serikali. Chama hicho hakuna kinaweza kujivunia tukio hilo. Mimi sijakiona. Kama wewe umekiona utaniambia, lakini mimi sijakiona, kwa sababu vyama vyote wanafukuzana hivyo, vyama vyote wanasibiana hivyo, vyama vyote wanatezana nguvu hivyo, na hakuna kama wao wenyewe wanashindwa kuviendesha vyama vyao vikatengeneza maslahi ya kitaifa, vipi unaweza kutengeneza taifa ambalo lina watu wenye kalba tofauti, akili tofauti, uwezo tofauti, elimu tofauti? Naomba tu niwe mkweli katika hili. CCM kwa sasa wameliweza na hatuna chama kingine zaidi ya hicho, na kwa kuwa mwenyekiti wake ni Samia, ameweza zaidi na anatosha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi sitafunaji maneno, yani nipige, niue, nibomoe, nikong'ote, sirudishaji maneno nyuma, kwa sababu kwenye mdomo wangu unafiki ni mwiko. Sifanyi hilo jambo, na nazo sababu za kusema. Hiyo ya kwanza, kwamba vyama vingine hatuwezi kujivunia navyo, kwa sababu kuna mambo mawili: kuna chama kutamani kushika dola na kuna chama kutamani kuisaidia jamii katika nchi. Hayo ni mambo mawili tofauti. Chama kushika dola, chochote kinaweza kushika, hata cha walevi. Lakini chama kusaidia wananchi unaweza kukijua kwa namna kilivyoundwa chama chenyewe, kwa namna kilivyojipambanua chama chenyewe. Kama inafikia mahala hamjapewa dola, wenyewe kwa wenyewe mnatukanana, wenyewe kwa wenyewe mnasibiana, wenyewe kwa wenyewe mnawekeana mikwala, wewe usiwe katibu, mimi siwe mwenyekiti, wewe ushiki nafasi hii, mimi sishiki nafasi hii, anayetaka kushika nafasi anafukuzwa, asiyefanya hivi anaondolewa. Sasa kama wenyewe mkiwa na watu milioni 2 wa kuwaongoza mnashindwa kuendesha nchi au kuendesha chama, tukupe nchi yenye watu milioni 60. Kuna watu wamezibuka akili, wanashika silaha, wako barabarani, wanalinda watu na akili zishachoka, si watenda kumiminia watu barabarani risasi bila sababu. Hatuwezi kukubali kutokusema ukweli katika hili. Kama mtu atanihukumu kwa CCM, potelea mbali, hilo mi sioni shida, lakini nachotaka niseme katika hili CCM wameliweza, na katika hili Samia anatosha, mengine yabaki historia. La tatu, CCM ndio chama pekee kimeonyesha ukomavu wa kisiasa kwa kubadilishana madaraka mmoja kwenda mwingine. Hata pale zilipotokea emergency case, hakuna mapinduzi yaliyofanywa. Madhari katiba inasema hivi, CCM walikubali kuishi ndani ya katiba na wakatuvusha kutoka eneo gumu kwenda eneo jingine. Mfano kifo cha Magufuli kwenda kwa Samia ilikuwa ni jambo gumu, lakini Mwenyezi Mungu ametuvusha na leo tuko salama na nchi imekuwa salama, nchi inafurahia. Natumia fursa hii kusema wazi, sioni shida. Mi sioni shida. Mi kutukanwa na mtu sionagi sababu. Kwanza ukinitukana unanipunguzia madhambi tu. Mi naona sawa tu. Madhali nimesema ukweli, awe kufa, kula jiwe ufe, meza viwembe vikukate. Mi ukweli nishamaliza. Mi sionaji shida kuwa mkweli, lakini niseme tu kwa dhati, kwa hili CCM wamejitahidi. Sina mpango wa kugombea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Sina mpango wa kugombea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, ila naweza kusema CCM wanafaa, wanaweza, wamefiti, na mama Nchi ameiweza, anaupiga mwingi na kapatia. Hayo mengine watu wanasema mara kakopa sana, mara kafanya hivi, anayafanya kwa sababu ya nchi. Hakopi kwa sababu ya kujenga kasiri yake, hakopi kwa sababu ya kujenga maisha yake, anakopa kwa ajili ya Watanzania. Tunachotakiwa kufanya Watanzania, tufanye kazi kwa bidii, tulipe mikopo, tupige hatua, ndo maisha. Kama unajiona huwezi kununua gari na unaweza kukopa ununue gari ili familia ipate hela kula, nunua gari. Huyo ndo mzee mwenye busara, ananunua gari la mkopo, familia inakula vizuri, maisha yanakwenda. Sasa wewe usiyetaka kukopa, ambaye huwezi hata kutununulia bajaji ya kutembelea, wewe sisi tunakuona huna lolote. Pango pakavu tia mchuzi, usitupotezee muda, watu wenye akili tunajua. Nataka niseme tu, asubuhi jua likishachomoza, ukimuona mtu anachukia jua, mgonjwa wa macho au kipofu. Maana kipofu siku zote anaona giza, mgonjwa wa macho jua linamuumiza. Lakini wenye macho tunajua chama gani kinastahiki, na na imani matokeo yajayo yatakuwa mfano kwa haya ninayosema, insha Allah biidhnillahi taala. Hili ni swali la tatu, nasubiri mapovu yenu. Swali namba 10 anasema Dr. Sulle hakosi bastola popote alipo. Je, huu ni ukweli? Sio ukweli. Maneno ya uongo. Sina hata silaha mimi, ya nini? Sasa mimi silaha naitoa wapi? Kwanza mimi raia wa kawaida, silaha ya nini? Kwani raia mnaruhusiwaga kuwa na silaha? Mimi hata sijui. Mimi nilimuonaga baba mzee Magufuli tu zamani alikuwaga nayo. Lakini kama ingekuwa silaha si angeanza kuwa nayo mama, mbona sijawahi kumuona nayo? Mimi hata sielewi. Sina silaha mimi, ila na walinzi. Sasa wewe jaribu wazimu wako ndo utajua kama maharage mboga au futari. Swali namba 17 ambalo kwetu litakuwa ni swali la 5. Inasema ni magari ya aina gani, ni magari ya aina gani haswa ndiyo chaguo lako Dr. Sulle? Mimi napenda gari zote za thamani. Yaani mimi napenda gari za thamani zote, na alhamdulillah na gari za thamani, na Lexus, na Benz, na BM, zote gari za thamani hizo. Na muda sio mrefu nitanunua Discovery Land Rover. Sio siku nyingi. Wewe subiri hapo hapo. Aha. Nazipata wapi pesa? Mimi nazipata pesa kwenye dua. Mimi nafanya dua sana. Mimi nikifanya dua tu hela zinakuja kama mvua, kwa sababu nikiwafanyia dua watu wanafanikiwa. Na mtu akifanikiwa si lazima akupe shukurani. Wewe unakosa kwa sababu michongo ya hela una. Mimi michongo ya hela ninayo, alafu yote halali na ilipiki kodi, kwa sababu hela sadaka ilipwagi kodi. Yaani hela sadaka hata ukipewa B moja mzee ulipi kodi. Unamlipa kodi nani? Na mnapeana juu kwa juu. Aha. Ila ikibidi kutoa kodi nazipeleka kwenye biashara zangu huko na natoa kodi, maisha yanaenda. Alafu swali namba 9 ambalo huku kwetu litakuwa namba 6 linasema, je, una wanawake wangapi? Hii ni private yangu, ili silijibu hili, maana wanasumbua huko mtandaoni. Muulizeni Mama Latifa, anajua nina wake wangapi na Mama Ibrahim. Swali namba 14 ambalo pia ni swali namba 7 linasema, kiongozi gani wa madhehebu tofauti anayekuvutia mahubiri yake? Mchungaji Hananja pamoja na mzee wa upako Anthony Lusekelo. Yaani hao watu wawili mimi nawapenda sana, hata stafuni maneno katika hayo, na huwa anapata muda kabisa kuwasikiliza, kuwatazama, na ikibidi nawapigia simu ili kupata ushauri wao, japo sijapata muda wa kutosha kuzungumza na mchungaji Hananja, lakini Anthony Lusekelo kaka yangu sana, ananishauri vitu vingi, tunashauriana vitu vingi, tunazungumza mengi. Namshukuru sana, Mwenyezi Mungu amuongoze, ampe kila la heri. Ni mmoja wa watu ambao ni mzalendo. Anthony Lusekelo ni mmoja wa watu wazalendo wanaolipigania taifa kwa amani. Nimewahi kukaa naye vikao kadhaa na mazungumzo kadhaa, akinishauri kama mdogo wake namna tutakavyopigania amani ya nchi bila ya kujali dini zetu. Hananja pia anapenda sana namna anavyoweza kuishi na vijana na jamii za rika zote. Ni mtu ambaye ni good speaker, ana uwezo mzuri wa kuzungumza, lakini jambo kubwa ambalo nafurahishwa naye ni mtu ambaye anajua wapi aseme nini na nini aseme wapi. Huyo ni mmoja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa sana. Swali namba 15 ambalo pia ni namba 8 inasema, ukipewa fursa ya kutunga sheria kuhusu ushoga Utaangalia nini zaidi? Yaani mimi nikipewa sheria, nafasi ya kutunga sheria juu ya ushoga, nchi hii nitalifanya kuwa ushoga ni kosa la jinai, na nitasema au nitatunga sheria wote wawili, Basha na mwenzake yule Bwabwa. Kama sio hivyo, nitatunga sheria Basha na Bwabwa wote wauawe, kwa sababu hao hawatakiwi kukaa jela. Wakienda jela, shoga ataendelea kubashiwa na Basha ataendelea kubashia. Hao wote wanatakiwa wauawe. Alafu na wale wasagaji wapumbavu wakubwa, msagaji na msagwaji, wote wauawe, ili kuondoa upumbavu katika dunia hii na dunia iendelee kubaki kuwa salama. Hiyo ndio yatakuwa maamuzi yangu, na hata ingetokea siku moja nimeingia bungeni, huo mswada ningeutoa. Bahati mbaya tu sio mbunge, na kwa sasa sijawa na fikra za kugombea mambo ya kisiasa. Namba 5 inasema, ukisikia mtu anakuita tapeli, unawaza nini? Nawaza hana akili, hana elimu ya kutosha na hanijui vizuri. Hana akili, hana elimu ya kutosha na hanijui vizuri. Sasa mtu asiyekujua vizuri usimtukane. Mtu asiyekujua vizuri wewe endelea kumuelimisha. Ndiyo maana nimetoa mfano hapo. CCM imefanya vitu vingi nchi, lakini wako watu wanaitukana, na yule anayetukana huo mshahara anaoupata kwenye chama chake unaompa ruzuku anapata kwa CCM, ambao ndo anakusanya kodi, alafu yeye anapata ruzuku, maisha yanakwenda. Na huyo huyo anakwenda kuitukana CCM. Sasa anaitukana kwa sababu haijui. Angeijua angeipongeza kwa sababu inamsaidia kupata ruzuku za kila mwaka. Kwa sababu watu wengi hawajui hata kama vyama vya siasa vinapewa ruzuku, na hizo ruzuku zenyewe zinakusanywa kwanza na CCM serikali yake, alafu ndo zinagawa kwenye vyama vingine wanapewa. Alafu hao wakipewa wanasema hakifai kitoke madarakani. Manake wanachotaka wao ni kukusanya ili wao ndo wagawe. Shida ni kwenye kugawa mgao tu. Lakini CCM bado inafanya vizuri. Mama peta sana, unatisha kama njaa, tunakukubali. Sisi ndo tuko field, tunakusikia. Yani watu wanakuelewa. Labda hao wapambe vichwa ngumu, vichwa mchungwa ambao hawakosaji, maana msafara wa kenge, msafara wa mamba kenge nao hawakosaji siku moja moja. Swali namba 6, kwa nini ukaitwa Dr. Sulle? Si kwa sababu daktari, kwani haya maneno ninayosema hapa uone kama mimi daktari? Wewe ningekuwa sio daktari ningejua data zote hizi. Wewe akili yako haikai vizuri. Wewe elewa tu kwamba mimi daktari wa mambo na ninajua ninachokifanya. Lakini mimi sinatibu watu, hujaelewa wapi pia. Hiyo pia ni daktari. Namba 16, swali namba 16. Nje ya kazi ya dini, Dr. Sulle anafanya kazi gani? Ni mfanya biashara. Na biashara kadhaa anaendesha. Zingine siri yangu na serikali kwa sababu tunalipana kodi. Sasa usitake kujua na biashara fulani ya kwangu. Maanake Waswahili mkianza kusikia na Sulle ana basi liko mtaani huko, mtaanza kusema kumbe na ile kampuni ya Dr. Sulle anatumika na viongozi wa serikali. Huna lolote, njaa tu imekushika na wivu umekubeba. Sasa ninafanya pia biashara. Haya ni maisha yangu. Nazo biashara nyingine, nazo kliniki na nyumba za kupangisha na mengine kadhaa. Mimi sitaki uniulize hayo maswali. Hayo mengine private yangu yanabaki kuwa mimi na familia yangu kwa ajili ya kuendesha maisha yangu. Swali namba 12 nasema mpaka sasa ni nchi gani, ni nchi ngapi ulizotembelea? Nchi 52 duniani ndizo ambazo nimewahi kutembelea, na katika hizo karibu nchi 30 ziko Afrika na zingine ziko katika nchi zingine. Swali namba 1 lilisema Dr. Sulle anafuga majini. Dr. Sulle hafugi majini kwa sababu jini hafugwi. Jini ni kiumbe huru, jini anaishi anavyotaka, jini anafanya kazi anavyotaka, ana maisha yake na maeneo yake. Ila narudia tena, unaweza kumtumikisha kwa shughuli maalum, kama unavyoweza kulitumikisha roboti, kama unavyoweza kumtumikisha punda, kama unavyoweza kumtumikisha ng'ombe, kama unavyoweza kumtumikisha mbwa, ikiwa tu unaweza kujua njia na masharti za kumtumikisha. Na ndio maana Freemason wanatumikisha majini wachafu na wanafanya mabaya na mengi, wanaitawala dunia. Sasa wema pia wanatawalika na wanatumikishwa kwa utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameuelekeza kupitia wanachuoni wa taaluma ya tiba.
Swali namba 8 lilisema, mtu akisema Dr. Sulle ni mtu wa wanawake sana, anakosea? Swali limekuja, mtu akisema Dr. Sulle ni mtu wa wanawake sana, anakosea? Kapatia sana. Yaani huyo mtu kapatia kweli kweli. Mimi mtu wa wanawake, sina wake zaidi ya mmoja. Wewe unayekaa na mke mmoja kama mako mzazi, wewe ndo una shida. Mimi na wake wengi. Kwa hiyo mimi mtu wa wake bwana, napenda wake. Ndio maana ni wanawake nimeoa wengi ili nijistareheshe. Mle ndani kuna mweupe, kuna mweusi, kuna mfupi, kuna tukunyema, wako mle ndani, ho hi ho, skonkinko, ngongingo, wote wako pale ndani. Yani sina mashaka. Nikitaka tuta napata, nikitaka rasta napata, nikitaka bamsi napata. We baki na mke mmoja kama mamako kaa roho, siku akifa unaanza kufikiria utapata mwingine wapi. Wengi mnaogopa kuwa wake, wengi mnaogopa wake zenu. Lakini pia mi naamini Tanzania na nje ya Tanzania, 70% ya mashabiki zangu ni wanawake. 70% ya mashabiki wangu ni wanawake. Yaani wanawake wananielewa zaidi kuliko wanaume. Na ndio maana mibaba mingi inanipiga vita kwa sababu hainielewi. Lakini kina mama wananielewa, wala wanipigi vita, hawana shida, wako tu. Na wengi wao wananiombea dua. Ndio maana nyie hata mkinisema vibaya, wao wakiomba dua mimi napeta tu. Wao naomba dua mbaya, wao wanaomba nzuri, naongeza gari. Wao naomba mbaya, wao naongeza nzuri, naongeza mke. Mtapata tabu sana. Namba 18 swali nasema, je, huwa unasoma komenti za mitandaoni? Nasoma komenti za mitandaoni, nasoma sana. Naona kule kuna wengine wananitukana, wengine wananiambia wananipenda, wanataka niwaoe. Nawaona wengine wananipongeza, nafanya vizuri, naona. Lakini kwa kawaida ukisoma comment unajibu kile kinachostahili, unajibu kile chenye faida kwa jamii, hujibu kile chenye kisicho na faida kwa jamii. Mimi huwa najibu na kukifanyia kazi chenye faida kwa jamii. Mimi naamini nimeletwa duniani kwa lengo ambalo Mungu kalileta kwa viumbe wake, na mimi natekeleza wajibu alioniletea Mungu. Mimi sitadhami mtu ananiangalia nini. Na katika kitu ambacho katika maisha yangu nashukuru, mimi mpaka leo sili hela kakaangu, sili hela babangu, sijaajiriwa na kakaangu, sijaajiriwa na babangu, mimi sina taasisi ya ndugu yangu naiendesha, siku akinifukuza sina kazi, mimi sina hiyo. Mimi maisha yangu najiendesha mwenyewe. Islah Islamic Foundation ni taasisi yangu, mkurugenzi mimi mwenyewe. Islah Company Tanzania Limited ni taasisi yangu, mkurugenzi ni mimi mwenyewe. Sulle Natural Medicine Company ni taasisi yangu, mkurugenzi ni mwenyewe. Hotpoint Company Tanzania Limited ni kampuni yangu, mkurugenzi ni mwenyewe. Na ziko kampuni zingine nimeshare. Kwa hiyo mimi maisha yangu nafurahia kwa sababu kila kitu nakiendesha mwenyewe na pesa natafuta mwenyewe. Mimi sifanyi kazi kwa kakaangu, silipwi mshahara na kakaangu, wala sitarajii siku nikigombana na kakaangu eti nitafukuzwa kazi. Mimi sina, wala sipati, situmii pesa babangu mdogo wala babangu mzazi. Mimi natumia hela yangu mwenyewe. Yaani mimi ndo miongoni mwa wahadhiri wana hela zao wenyewe. Yaani na hela zangu mwenyewe, nakula changu, ndio maisha yangu. Sasa yule ambaye anajiona yeye tajiri, lakini utajiri wa kakake naye anapewa msaada, anaona maisha yanakwenda. Mimi mtu wa hivyo akinitukana namuona hajaenda shule, anaona donge tu kwa sababu maisha yangu yananyoka. Na ukizidi kupata shida utapata shida sana. Mimi ndo kwanza napeta maisha mazuri. Sasa wewe angalia, wewe unaga mimi sina kitu, lakini angalia umjengo unaoishi hapa Dodoma, utapata majibu kwamba hela ninayo au sina. Utaelewa vizuri baadaye. Namba 2, swali namba 2 nasema, Dr. Sulle ni baba wa watoto wangapi? Dr. Sulle ni baba wa watoto 11. Hilo hata sitafuni maneno. Dr. Sulle ni baba wa watoto 11. Mashallah, katika hao 11 saba amini katika hao 11 sita ni wana amini saba ni wanawake na watano ni wanamume. 7 ni wanawake na watano ni wanamume. Kwa hiyo na watoto 11, alhamdulillah. Aha. Kwa wale wanaouliza maswali ndo hayo. Alafu muhadhiri gani hapa Tanzania unamkubali kuliko wote? Swali limekuja, ni muhadhiri gani hapa Tanzania unamkubali kuliko wote?
Hapa Tanzania muhadhiri ninayemkubali ana elimu kubwa na anajua vizuri na ana maarifa ya kutosha na ana uwezo mkubwa kuliko yoyote ninayemwamini mimi, anaitwa Ustadhi Ramadhan Suleimani Makwangu. Anaitwa Ramadhan Suleiman Makwangu. Si mtu maarufu, lakini ana elimu kubwa na hakuna muhadhiri yoyote anaweza kusema hakupita kwake kusoma, labda Mazinge. Waliobakia wote wamepita kwake. Huyo ndo kifaa, hilo ndo jembe, huyo ndo mwanamme. Sasa hivi anafundisha, anaishi Visiga Kibaha. Msomi mmoja mkubwa sana, ana elimu ya kutosha. Anajua Kiarabu, anajua Kiingereza, anajua historia, anajua sayansi, anajua Biblia, anajua Qur'ani, anajua Veda, yani anajua vitabu zaidi ya 20 vya dini na anajua dini zaidi ya 200 historia yake. Ni msomi mkubwa huyo, namfahamu sana Ustadhi Makwangu, ambaye pia mimi amenifundisha, mmoja wa walimu wangu. Namkubali na muamini na mtu ana uwezo mkubwa. Swali namba 3 lilisema, ni kitu gani hupendi kusikia watu wakikisema? Ni kitu gani hupendi kukisikia watu wakikisema? Mimi sipendi watu wanaopenda kusengenya. Yaani hakuna jambo linanichukiza duniani kama wasengenyaji. Yaani mtu anakaa kumsema mabaya mwenzake wakati hayupo, hilo jambo mimi linanichukiza sana na sipendi kuona likisemwa, sipendi kuona watu wakifanya usengenyaji. Na katika zile dhambi saba zile dhambi saba zenye kuangamiza usengenyi upo, na kusii sana ndugu yangu, achana na usengenyi, kumsema mtu vibaya wakati hayupo, iko hivyo. Anauliza tena na swali namba 4 linasema, hivi ni kweli wewe ni Freemasoni? Mimi sio Freemasoni. Mimi naitwa Dr. Sulle na ninafanya kazi ya dini na ni Muislamu. Sina kazi ya Freemason na wala sina sababu za kuwa Freemason. Ila senti zimenitembelea kidogo za kula, alhamdulillah. Swali namba 19 linasema, chagua moja: sayansi, Biblia, historia, na kwa nini? Nichague kimoja kati ya hivi vitatu: sayansi, historia na Biblia. Mimi napenda nini katika hivi vitatu? Napenda zaidi Biblia. Biblia naipenda kuliko somo lolote. Kufundisha Biblia napenda sana, kwa sababu nikifundisha Biblia ndio napata fursa ya kufundisha na sayansi humo ndani. Swali namba 13 lilisema, amini sayansi, nikifundisha Biblia ndio nafundisha na historia humo ndani. Swali namba 13. Swali namba 13 nasema, una lipi la kusema juu ya uongozi wa Rais Samia? Nishasema hapo nyuma, mama anatosha sana. Yaani kwenye kusema anatosha, mi naamini mama anatosha sana. Yaani kwenye urais mama akapaweza. Unajua kuna watu wanatafuta kujidanganya na hawataki kukubali ukweli. Ukweli unabaki vile vile hata kama watu hawatokuwa tayari kuukubali ukweli. Na hapa sizungumzii tu Samia ze Samia katika miaka mitatu. Nazungumzia Chama cha Mapinduzi baada ya vyama vingi. Wamefanya mambo makubwa sana na kujibu hoja za vyama vya upinzani kwa vitendo. Yaani CCM wamefanikiwa kujibu hoja za upinzani kwa vitendo tangu CCM, amini tangu serikali ya CCM iliporuhusu vyama vingi baada ya white paper mwaka 91 na watu kufanya maamuzi na kuamua kupata vyama vingi, na mwaka 93 vyama vingi kuanza kusajiliwa na uchaguzi wa kwanza kuingia 95, mpaka leo tunafika 23, 24, CCM wamefanikiwa kujibu maswali ya upinzani kwa vitendo. Na kwa sababu hiyo tu ndiyo maana swala la urais Chama cha Mapinduzi kwa namna na staili wanayoitumia kujibu hoja za wapinzani na wananchi kwa vitendo, wapinzani watasubiri sana kushika nchi kwa nafasi ya urais. Wanaweza kushika kwa nafasi ya ubunge, wanaweza kushika kwa nafasi ya udiwani, kwa sababu hizo zinafanya challenge ili kuibua maswali tata na magumu ambayo wananchi wanataka kujibiwa kwa vitendo. Na CCM kwa mbinu na akili walionayo wanaruhusu maswali hayo, kisha wanayajibu kwa vitendo. Raia wanafanya hukumu siku ya kisanduku. Mwisho wa siku CCM wanasimama kidedea, wanatoka na rais katika vipindi vyote. Tangu alipoingia 95 Mkapa, akaondoka akamwachia Kikwete, akaondoka akamwachia Akaondoka akamwachia Magufuli, akaondoka mama amemwachia hapo, na anamaliza jukumu lake mwaka baada ya miaka 5 tukitoka 2025. Yaani mimi sina mashaka mama 25, kinachomzuia urais kwake ni uhai tu. Akiwa hai kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, zile kura atakosa pa kuzibebea, kwa sababu chama kimeweza kujibu mahitaji ya wananchi kwa vitendo. Leo hii hakuna nchi, hakuna mkoa utaenda hauna hospitali, hakuna wilaya utaenda haina hospitali, hakuna mkoa utaenda hauna soko kubwa, hakuna wilaya utaenda hakuna huduma za kijamii kubwa zinazohitajika, hakuna mahali utaenda hakuna huduma za kijamii ambazo hazipo. Hakuna, yani zile huduma za msingi za kijamii ambazo mwananchi wa kawaida anazitamani. Unajua hapa Tanzania tuna makundi mawili, lazima tuambizane ukweli. Hapa Tanzania hapa tuna makundi mawili hapa ya maisha. Kuna watu wanatibiwa Ulaya, au hawajalishi wako vyama vya siasa au wako vyama chama tawala. Hawa tayari washajitenga wao kwa uchumi wao na uwezo wao, wanakwenda kuishi Ulaya. Na hawa wako wachache sana kuliko hawa ambao tunasubiri sindano ya foleni hapa hapa Tanzania, tunasubiri shule ya foleni hapa hapa Tanzania, tunasubiri huduma za kijamii za hapa hapa Tanzania. Sasa sisi tulio wengi tunaosubiri huduma ya hapa, tukiugua tunaenda Mloganzila, Muhimbili, tukiugua tunaenda Bugando, tukiugua tunaenda KCMC, tukizidiwa maisha yetu yote ngumu kabisa Mloganzila unakwenda kumaliza jambo. Sisi ndio tuko wengi. Sasa ukituwezesha sisi tukawe tuna uwezo, ukiumwa malaria uko Kimbangulile pale, ukiamka saa 5 usiku hiyo, dakika 2 uko hospitali ya Zakhem, ushapata kidonge, ushapima, umejulikana unaumwa nini. Au uko Buzebazeba pale, dakika 2 unaumwa uko mjini pale ushapata tiba. Au uko pale Mwanza, sijui wapi kule Buzurugwa, dakika 2 ushafika Sekotule pale unatibiwa. Si tukishapata huduma kama hizo, tunaamini hadhi, haki yetu na nafasi yetu imetendewa haki, kwa sababu hata hizo nchi za nje sio raia wote wanatibiwa nje ya nchi, raia wengine wanatibiwa ndani. Mnapopata zile huduma za kutosha ndani ya nchi ambazo zinamwezesha mwanadamu kupata elimu bora, kupata afya nzuri, kupata mzigo kazi, njia za vibarua za kupatia riziki, maisha yameishia hapo, na ndio maisha yanavyotaka. Haiwezekani watu wote tukafanye kazi ya Ulaya, wala haiwezekani watoto wetu wote tukawasomeshe Ulaya. Sasa hizi shule za Tanzania tunajenga, atasoma nani? Cha msingi elimu bora shule zetu, afya, huduma bora za afya katika hospitali zetu, barabara bora kwa ajili ya usafiri wetu, huduma bora za vyakula tunazoweza kulima na wasaa wa kulima, pembejeo za kutosha, tunajipatia vyakula vya kutosha. Nchi inakuwa imeendelea na maisha yanakwenda. Na ukitaka kujua kama watu wameshiba, ukitaka kujua watu wameshiba, ukiona watu wanajadili siasa hawajadili njaa au wameshiba. Mtu akiwa na njaa hajadili siasa, anajadili njaa. Ukimwona mtu anajadili siasa ujue huyo kashiba. Kwa hiyo mama umepatia, nchi umeipatia. Ndio maana watu wanajadili siasa kwa sababu wameshiba. Wangekuwa na njaa wangejadili njaa kwanza, wangesahau siasa. Yaani mtu akiwa na njaa hata kuandikisha aende. Ukiona watu wanaandikisha ujue wameshiba hao. Mama umeupiga mwingi, good sana. Piga mwingi, maliza kazi mama. Tumekuamini mama Kizimkazi, maliza jambo. Yaani wewe unaweza. Mimi popotelea mbali, wakinitukana sawa, mimi sionagi shida. Yaani mimi kwanza ukinitukana ndo unaniongezea CV, alafu unanitangaza. Kwa sababu ukinitukana kuna watu watakujua huyo shule ndo nani, wananijua zaidi. Sasa wewe unanitukana, alafu wewe maisha yako magumu, upo upo tu, hujui chochote. Mimi sikuogopi wala sikuumizi kichwa. Mimi maisha yanakwenda, nikiona jambo la haki mimi nataka kuiona nchi iko salama, inakwenda vizuri. Kwa hiyo swali mama, na neno gani la kusema kwa mama? Wallahi neno la kusema kwa mama, nchi umeiweza, amani ya kutosha. Mimi natembea sana. Sasa hivi nimetembea mikoa mingi, walillah alhamdu, ndani ya miezi 5 hii nimetembea mikoa 5. Nimekwenda Mbeya kule, kwa dada yangu Dr. Tulia Ackson pale, jembe jingine la Kinyakyusa hili. Juzi tu limefanya mambo makubwa Ulaya, kaenda kuonyesha Muafrika jembe. Nchi ina wanawake vyuma, vyombo.
Wanawake waliokwenda shule, yani nchi inaonyesha watu wanajua. Yani hatukukosea sisi kumchagua Tulia. Wale wanaosema oh, Tulia Ackson amna lolote, huyo spika feki kaingizwa kimagumashi, ni maneno ya kijinga tu. Yani ukitaka kujua Tulia msomi na anajua, kawatuliza wazungu. Wewe hujawahi kutuliza hata chama chako, ndo kwanza mnapigana wenyewe kwa wenyewe, alafu nasema hatuna spika. Tunataka tuna nini sasa? Tuna parapanda. Tunaye spika na anajua. Dada yetu Tulia Ackson chombo kidogo, anafanya vitu vikubwa. Wallahi kafanya mambo makubwa sana. Ile speech yake aliyoipiga pale juzi kwenye bunge la jumuiya mabunge, jumuiya madola, kafanya mambo makubwa sana. Kafanya speech ya kiume. Yani pale alikwenda kuwa mwanamke na robo tatu. Yani saizi tuna wanawake, mwanamke na mwanamke pea mbili, Mama Samia Suluhu Hassan, afu mwanamke na robo tatu Dr. Tulia Ackson. Na naamini watafanya makubwa zaidi. Na mimi namtabiria Mungu akipenda, Dr. atafanya vizuri sana Mbeya, wala hakuna shida. Mimi nimetembea Mbeya, nimeona watu wanavyomzungumza, watu wanavyomheshimu, watu wanavyomjali, namna alivyofanya, amefanya vizuri na mengine itakuwa ziada. Kibinadamu aliyefanya zuri anasifiwa. Acha roho mbaya, acha songi songi ya bongisa. Anasema akasema hili swali la ugomvi sana hili. Swali linauliza, ikitokea mama anakupa cheo chochote serikalini utakuwa tayari? Sasa we ndo mama. Yaani wewe unayeniuliza hili swali, we ndo mama? Yaani hili swali hata halina majibu. Kwa sababu kwanza, yani hapa tunataka kuleta story ya kufuga bata hapa. Mtu mmoja, ngoja nikupe kisa ambacho ulikuwa huna. Yaani huyu aliyeuliza hili swali anataka kuleta kisa cha bata. Yuko rafiki yangu mmoja, mtu mmoja alinihadithia story zamani. Ananiambia bwana mmoja alikuwa maskini sana, hana kitu. Na haya ndo mawazo ya kimaskini. Maskini huwa anawaza visivyowezekana. Maskini siku zote anawaza visivyowezekana. Yuko rafiki yangu mmoja anasema kulikuwa na bwana mmoja maskini. Yule maskini ana mke wake. Wakaishi. Siku moja akaamua kutengeneza matumaini kwa mkewe ili waishi maisha ya furaha, aone watatoka kwenye dimbwi la umaskini. Akamuuliza, mke wangu, ikitokea nitapata milioni 5, nitajenga banda la kuku, nitafuga kuku, we utafanya kazi gani kati ya kuwalisha, amini kufuga bata, we utafanya kazi gani kati ya kuwalisha bata na kufagia banda la kuku mavi ya bata? Yani wewe utafanya ipi katika hiyo? Mke akasema mimi nitakuwa nawalisha, we mke wangu, we mme wangu utakuwa unafagia mavi ya bata kwa sababu we mwanamme. Mke akamwambia, mwanamme akamwambia mkewe, wewe umewahi kuona wapi mwanamme anafagia? Mwanamme analisha, mwanamke anafagia. Kwa hiyo mavi ya bata utafagia wewe. Mwanamke akamwambia sifagii. Ukijenga bata mavi utafagia wewe. Wakabishana, utafagia sifagii, mwisho akashikana wakapigana. Wamepigania nini? Eti wakifuga kuku bata atafagiwa, mavi atafagiwa na mwanamke au na mwanamme. Mtaji hawana, bata hawajanunua, banda hawajajenga, wametiana ngumi. Sasa huyu aliyeuliza swali, mama akikupa cheo utakikubali, upo tayari? Yaani sasa cheo napewaje? Mimi sijawa mwanasiasa, sijachukua fomu, hicho cheo napeaje? Yaani hata havieleweki. Mimi nadhani swali la msingi ni kutaka kujua Dr. Sulle anaisaidiaje nchi yake kuhakikisha nchi inakuwa tulivu, ina amani, anawajenga, anawaweka pamoja, anawaunganisha Watanzania bila ya kujali dini zao, makabila yao, haiba zao, vyeo vyao, ukanda wao, uwezo wao na maisha yao, anawaweka pamoja. Mi kazi yangu ni kutoa huduma kwa jamii. Swala la uongozi, Mungu ukifika Mungu atauleta, wala halihitaji kuanza kugesigesi, kupiga ramli, kupiga mayowe. Mimi tayari ni kiongozi, nafanya kazi ya dini kwa nafasi nilionayo, Naheshimika nikifika serikalini, ofisi ya serikali naheshimika, nikienda kwa maaskofu naheshimika, nikienda kwa mashehe naheshimika. Sasa kama kuna kingine Mungu akitaka kukileta, muda ukifika atakileta, na ukiwa muda sahihi nitakipata, na kama Mungu amekadiria hapa ndo mwisho, itabaki kuwa hapa ndio mwisho wangu. Kikubwa wajibu wangu na jukumu langu katika kuhakikisha naondoka duniani najivunia nimeifanyia nini Tanzania, sio niondoke duniani nijivunie imenifanyia nini Tanzania. Wajibu wangu na jukumu langu kuondoka duniani nimeufanyia nini Uislamu, sio kuondoka duniani umenifanyia nini Uislamu. Natamani kuona nimeondoka duniani Uislamu nimeufanyia jambo na Tanzania nimeifanyia jambo, dunia inikumbuke kwa kuyafanyia mambo hayo mawili haki katika uhai wangu. Maswali yatakuwa yamekwisha. Tukipata muda mwingine na wakati mwingine tutakuwa na maswali zaidi panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwashukuru sana wale wote ambao hivi sasa mko online Islah Islamic TV, YouTube pale channel yetu ya YouTube, lakini pia Instagram, TikTok pale, wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.